Naitwa Stella Kalinga, ni afisa uhusiano kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha. Chuo cha Uhasibu Arusha tumeshiriki maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu ambayo yanafanyika hapa jijini Tanga. Chuo cha Uhasibu Arusha kina kitu cha tofauti ambacho kinawasaidia wanafunzi kuweza kujijengea dhana ya kujiajiri kabla hawajamaliza masomo yao. Ni ukweli ambao haupingiki kwamba idadi ya wanafunzi ambao au wahitimu ambao wanaandaliwa kwenye taasisi za elimu ya juu ni wengi kuliko idadi ya nafasi za kazi au nafasi za ajira kwenye maeneo mbalimbali ya kazi. Kwa hiyo tumewatengenezea mazingira wanafunzi wetu watakapofika chuoni, aanze kuanzia anapoanza ajue kabisa kwamba anatakiwa afikirie kwamba yeye kama msomi anatakiwa aje na mawazo ya kibunifu ambayo yatasaidia kutatua changamoto za kijamii, na yeye yakamsaidia hayo mawazo yakamsaidia yeye kuweza kupata kipato na kuweza kujiajiri yeye mwenyewe. Na katika hilo tumefanikiwa. Chuo chetu kimeanzisha kiotamizi au incubator au tunaita IAA Business Startup Center, ambayo sasa inalea mawazo ya kibunifu ya vijana wetu, na wanafunzi wanapeleka mawazo yao ya kibunifu pale, wanasaidiwa kutoka kwenye mawazo mpaka kuwa kitu halisi, kama ni biashara, kama ni wazo la kibunifu kwenye upande wa sanaa, kama ni kwenye ubunifu kwenye eneo la sayansi na teknolojia au kwenye tehama, maeneo mbalimbali kulingana na kile ambacho yeye amekiona kwamba kinaweza kikawa ni fursa na kikasaidia kutatua changamoto za jamii. Kwa mpaka sasa hivi wanafunzi wetu wanayo mawazo mbalimbali ya kibunifu ambayo sasa wameyaendeleza, yamekuwa vitu halisi kama biashara, na wengine wamefanikiwa kufungua kampuni na wao pia wameajiri wenzao. Kwa hiyo wamekuwa sehemu ya kusaidia jamii na serikali kutatua changamoto ya ajira na kutoa ile dhana ya kwamba wao ni watu wa kuajiriwa tu.
Tuna kampuni 10 ambazo zimesajiliwa ndani ya miezi hii 5 ama 6 ambayo tumefanya kazi na wanafunzi wapya. Lakini huko nyuma tunao alumni, tunao wanafunzi ambao tayari kampuni zao zilishakuwa na zimeshatoka. Kwa sasa tuna wanafunzi zaidi ya 190 wanaoendelea kuwa mentored na kuendekezwa kufungua kampuni. Mpaka mwisho wa mwaka tunategemea tu tumesajili kampuni 50 za wanafunzi ambazo ziwe tayari zinafanya kazi na ziwe ziko sokoni.
Na ile mentality ya wewe kuwa mwanafunzi ukiingia center inakuwa haipo, kwa sababu wanakutreat kama mjasiriamali. Kwa hiyo kila kitu wanachokuambia wanakuambia kama mjasiriamali. Mjasiriamali unatakiwa ufanyeje? Unaanzaje kufikiria ile idea? Unaanzaje kuidevelop idea kwenda kwenye prototype, minimum viable product, na unatoaje ile idea kwenye minimum viable product na kuipeleka sokoni? Na soko la kwanza chuo ndo kinakupa, na kinakupa masoko ya ndani na masoko ya nje. Kwa mfano, ukiwa na bidhaa zako tayari na unaziuza ndani ya chuo, unaweza ukatolewa nje ukapelekwa kwenye sehemu ya maonyesho ambayo chuo kinakugharamia kuanzia labda usafiri, kula, kulala kwako, inakupeleka kwenye maonyesho. Unakutana kwanza na watu ambao wana product mfano ya kwako, alafu wanafanya vizuri kuliko unavyofikiria. Hivi nina ofisi yangu binafsi ndani ya chuo ambayo kwa mimi nikienda chuoni naenda ofisini, at the same time naenda darasani. Umeona? Kwa hiyo nikitoka darasani kama darasani naingia ofisini kwangu nafanya kazi zangu kama kawaida, nikitoka ofisini narudi darasani kama kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku ninajifunza ile hata ile nidhamu ya mimi kuendesha taasisi, nidhamu ya mimi kuishi na watu, nidhamu ya mimi kwenye mahusiano.